Muungano wa wanachama wa mabunge ya kaunti umesitisha mara moja mgomo wa kikao cha jumla uliokuwa umeathiri mabunge 35 ya kaunti ili kuruhusu mazungumzo zaidi kuhusu mishahara. Mwanahabari wetu Anet Barasa anatuarifu.
Kulingana na katibu mkuu wa MCAs Stanley Karanja, wamesitisha kususia kwao vikao ili kuruhusu mazungumzo yanayoendelea na kamati ya seneti ya ugatuzi na tume ya mishahara na marupurupu SRC kutatua mizozo ya mishahara.
Tuesday all assemblies zitakutana tena ili ziweze kuendelea mambo ya budget, mambo ya planning na mambo ya oversight.
Solidarity forever.
Mnamo Mei mwaka huu, Karanja alitangaza kususiwa kwa vikao vyote vya kamati katika mabunge yote 47 ya kaunti baada ya mwito wao wa nyongeza ya mishahara na SRC kukosa kuzaa matunda.
Hatutaki intermediary. Tumechoka.
Wabunge wa kaunti walishinikiza SRC kurejesha mshahara wa kila mwezi wa MCA kwa zaidi ya shilingi 300,000 kutoka kwa jumla ya mshahara wa sasa wa 144,375. MCAs pia wanatafuta hazina ya maendeleo ya wadi iliyoafikia asilimia 20 ya bajeti ya mwaka ya kaunti kutekelezwa kisheria ili kuinua miradi ya maendeleo katika ngazi ya wadi. Karanja akizungumza na wanahabari amesema muungano huo imeipa seneti notisi ya mwezi mmoja kushughulikia na kutatua mzozo wa mishahara na SRC. Wasipofanya hivyo watarejelea kususia vikao.
Hata rais tumemwambia kwamba pesa za MCA zirudishwe pahali zilikuwa. Tumepatia Senate mwezi moja ili iweze kuwa ili tuambie progress. If at all there is no progress, definitely we go back to our strike.
Anet Barasa nikiripotia Mtazamo wa Dira.